Za Bongo.
Inakuwaje? Hii hapa ni HZB TV, sehemu ambayo inakupa stori za burudani kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Na leo tumepiga stori na Gaza, ni msanii mpya huyu ambaye anafanya muziki wa rap akitokea Tiptop Connection, na sasa hivi ana ngoma yake ambayo inaitwa Nani, ambayo amemshirikisha Madee, bosi wake kutokea hapa hapo Tiptop Connection.
I'm Difa, Missy Flow kana ni, kwa hiyo nipe beat makiki mwachie nani, nikiwa na vibe kwa beat na rap kusumi, sasa bora mi kuliko na diss wasanii. Yo yo, it's your boy Gaza right here.
Harakati za Bongo.
Ilikuwaje mpaka ukakutana na Madee na kuanza kufanya naye kazi?
Kwa mara kwanza kabisa ilikuwa ni Tabata Magengeni pale Mikasa Lounge. Tulikuwa katika ile platform ambayo imeanzishwa na PDQ ile ya open mic. Ya ilikuwa ni siku ya Alhamisi, kwa hiyo tuligumiana pale na mimi nikaonyesha uwezo wangu kwenye stage. Kwa hiyo ikawa ni mwanzo wa safari yangu hadi kufikia hapo.
Harakati za Bongo.
Ni nani ambaye alianza kumfuata mwenzie? Ni Madee alikuona akakufuata baada ya kuvutiwa na kazi yako, au ni wewe ulimuona Madee na kumfuata kumwambia kile ambacho unakifanya?
Before kuna track moja niliperform kwa brother akawa ameipenda. Akaniambia hiyo itabidi urekodi, lakini ikabidi na mimi nimwachie majukumu yeye kwa sababu mimi sikuwa na ule uwezo wa kusema mwenyewe niende studio nifanye video na vitu kama hizo. Kwa hiyo alivyoona na uwezo akawa amenichukua, tukawa tumeongea. Kwa hiyo ikawa ni safari. Unajua tunapokuwa kwenye mazungumzo kuna vitu vingine vinakuwa vinatokea ambavyo vinahusiana na kazi pia. Nipo chini ya Madee kwa sasa. Okay. Madee yupo ndani ya Tiptop na mimi nipo chini ya Madee, kwa hiyo nipo kote, yani naweza kusema unajua.
Na ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka kujoin kwenye timu ya Tiptop Connection, na ukizingatia sasa hivi mtaani kuna ma story kwamba Tiptop kama imekufa hivi?
Kitu ambacho mimi nimekipenda, kwanza nimependa uongozi tu wenyewe wa Tiptop Connection, ambao hata ukija kuangalia ni uongozi ambao hawaangalii tu maslahi kwa tumepata hela kiasi fulani au tugawane vipi, ila ni uongozi ambao unakuangalia msanii na unaangalia maisha yako pia kiujumla. Umeona? Kwa ambacho mimi nilikipenda kuwa nimeingia Tiptop, sijaingia kama msanii peke yake, ila nimeingia katika familia ambayo inanitazama mimi kama ndugu. Sio kama umenielewa.
Ngoma yako ya Nani ni ngoma ambayo inazungumzia kitu gani hasa?
Hii na nini ni track ambayo inazungumzia character za watu, haimtaji mtu direct. Like nikisema ni mchizi fulani ambao amevaa t-shirt nyeusi, amevaa buti jeupe, unajua zile. Kwa hiyo unajua huyu ni Gaza. Ni mchizi fulani ambao anapenda mademo, anapenda vitu fulani, kwa hiyo unajua huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo watu watajiongeza, ni track fulani ambao mtu inabidi uisikize kwa umakini sana. Kuhusu kuhadisi watu, no. Hamna mtu ambaye mimi nimemdisi. Labda watu wenyewe wakijitaja kwa mbona mimi kama mimi nikisema labda ni mchizi fulani mwembamba, mwembamba unajua wako wengi. Kwa hiyo ni mtu ile kujishuku, mbona mtu fulani. Kwa hata watu wakisikiliza watasema hapa kadisiwa mtu fulani, hapa katajwa mtu fulani, mtu fulani. Lakini mimi sijataja. Labda mimi naweza kuwa nimemzungumzia labda Madee, nimemzungumzia ndugu yangu, nimemzungumzia Dogo Janja na vitu kama hizo. Lakini ni watu wenyewe wao watakavyoichukulia, lakini mimi sijamdisi yoyote humu ndani. Chochote cha mwisho ambacho nitaweza kukisema ni kama nilikuwa naomba watu waipokee kazi yangu vizuri, sababu ndio mwanzo wa safari. Unajua safari moja inaanzisha safari nyingine, unajua. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu wapokee kazi yangu, waisikilize, kama kuna maoni, ushauri na vitu kama hizo. Kwa hiyo watu watoe tu ushauri wao, kwani niongeze kipi, nipunguze kipi na vitu kama hivyo. Ila kikubwa zaidi nilikuwa naomba watu support muziki wangu ili iweze kufika mbali zaidi. Yeah, video tayari nishafanya, nimeshoot na director Khalfani Kalmandro. Video nadhani tutarajie next week itakuwa tayari sasa.
Harakati za Bongo.